Hapa tutasoma kuhusu linganisha, kulinganisha. Linganisha, compare na panga. Panga au orodhesha desimali. Weka kwa orodha. Hapa kuna 7 nukta. Unakumbuka zaidi ya nakaa hivi pungufu au chini ya au pungufu alafu usawa na. Gani ndo zaidi kati ya hizi mbili? Angalia nukta pali iko. Zote ziko hivyo. Alafu hii nambari ni kubwa kuliko hii. Kwa hivyo hii ni zaidi ya hii. Hapa nukta iko wapi? Iko hapa, iko hapa. Bila hata kuangalia, hii nambari ni kubwa kwa sababu ile nambari ambayo iko hapa ndo inajalisha sana kuliko zile ziko baada ya. Kwa hivyo hii nambari ndo kubwa. Hapa hizi mbili, gani ndo kubwa? Hii ndo kubwa. Gani ndo kubwa kati ya hii na hii? Hii ndo kubwa. Gani ndo kubwa? Unaangalia tu hizi mbili za kwanza. Hii iko chini kuliko hii, iko pungufu kuliko. Na hapa utaongeza sufuri. Utajiongeza sufuri ya kusaidia uwaze, ufikirie kuhusu hii swali. Alafu hapa hizi zinafanana. Hapa kuna sufuri na mbili. Gani ndo kubwa? Mbili ndo kubwa. Kwa hivyo hii ni pungufu kuliko hii. Tunaambiwa panga kutoka kubwa hadi ndogo. Panga kutoka kubwa hadi ndogo. Kuna 0.4, 0.14, 0.44, 4.4. Alafu kuna 0.55, kuna 5.35, kuna 0.35, kuna 5.55. Haya, tusichanganyike. Haya, hapa ile kitu cha kwanza cha kufanya ni kujiongeza sufuri kwa zile nambari ambazo hazina sufuri mwishowe hapa. Haya, hapa tutaangalia nambari, tumeambiwa kubwa hadi ndogo. Hapa kuna sufuri, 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 lakini hapa kuna 4. Inamaanisha nini? Hii nambari ni kubwa kuliko zote. Tutaanza na 4.40. Haya, gani inafuatilia? Tutaangalia hizi nambari. Hii na hii zinafanana, lakini ni kubwa kuliko hii. Kwa hivyo tutashughulika nayo kwa sasa. Haya, angalia zile nambari zinazofuatilia. Kwa hivyo hii ni kubwa kuliko sufuri. Kwa hivyo utaandika 0.44, alafu 0.40. Haya, ya mwisho 0.14. Haya, hiyo tumemalizia. Hapa kuna 5 na 5 kabla ya nukta. Kwa hivyo hizi mbili ni kubwa kuliko zote bila hata kuangalia. Nambari inayofuatilia 3 5. 5 ndo kubwa. 5.55, alafu 5.35. Haya, alafu hapa sasa utalinganisha hizi mbili. Utaziangalia. Haya, 5 ni kubwa kuliko 3. Kwa hivyo ni 0.55 na 0.35. Hapa tunaambiwa panga kutoka kubwa hadi kutoka ndogo. Panga kutoka ndogo hadi kubwa. Panga kutoka ndogo hadi kubwa. Haya, kuna 92.4.
Kuna 4.24, kuna 4.29, kuna hii 42.4.9. Alafu hapa kuna 3.51 .1 .01. Gani ndo kubwa? Hii nambari ndio kubwa kuliko zote kwa sababu kabla ya nukta hii ndo kubwa. Kwa hivyo hii itaenda mwisho. Ni kumbuka kuliko ni kupanga kutoka ndogo hadi kubwa kwa sababu kwa hivyo utaandika hivyo, alafu hii gani ndo ndogo kati hizi mbili? 4.29 alafu 9.24. Na hapa je, hii ndo kubwa kwa zote. Kwa hivyo itakuwa ni 35.1. Alafu kutoka hapo utapanga zote, utaangalia hii nambari, hii na hii. Gani ndo ndogo? Hii ndo ndogo. Hii ndo itaanzia. 3.15 alafu 3.51. Tunaambiwa umbio wa hodha kwa riadha. Wa hodha, hodha ni jina la mtu. Wa hodha, hodha kwa riadha. Riadha, running, cross country. Running, cross country. Kukimbia ni kilomita 15.5 kila saa. Wa malkia ni tuseme kilomita 15.9 na tutasema kila saa, kila saa. Na mchana, wa mchana, wa mchana jina la mtu, wa mchana jina mchana ni kilomita kila saa. Panga kutoka zaidi hadi pungufu. Panga kutoka zaidi hadi pungufu. Kwa hivyo taandika zote. Gani ndo kubwa kati ya hizi zote? Hii ndo kubwa. Zaidi, katikati, pungufu. Andika majina zao. Hodha ni hii. Hodha, malkia, alafu wa mchana. Asali, Asali ni jina la mtu. Asali hutumia masaa 8.32 kufika barani. Kufika bara. Tutasema bara. Bara, countryside kwa Kiingereza. Wa usiku masaa. Usiku hutumia masaa. Neema naye masaa. Panga kuanzia na ndogo. Utaandika zote. Asali, wa usiku, Neema. Panga kuanzia na ndogo. Hii ndo ndogo kati ya zote. Kwa hivyo utaandika Asali, alafu hizi zinafanana, kwa hivyo imebakia hizi. Gani ndo ndogo? Kwa hivyo Neema, alafu wa usiku.
Hiyo ndio jibu. Kitabu kimoja kiko na kimo cha 1.2, 1.42. Kingine 1.24, kingine 2.41. Panga kuanzia na kubwa. Ukianzia na kubwa. Kuanzia na kubwa. Aya, kuna 1.42, 1.24, 2.41. Itakuwa kubwa ni hii. Alafu inayofuatilia ni 1.42, alafu 1.24. Hiyo ndio jibu. Leseni imeisha hapo, asanteni.